Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Adhuhuri. Taasisi ya utafiti wa wanyamapori inaendelea na sensa ya wanyamapori eneo la bonde la Ufa kunradhi na magharibi mwa nchi, huku takwimu za mapema zikionyesha kuwa kuna upungufu wa nafasi za wanyamapori kutokana na kugawanyika kwa ardhi na ongezeko la wanadamu pembeni mwa maeneo ya hifadhi. Bridget Ngana sasa anaeleza kwa kina.
Mbuga ya Taifa ya Ziwa Nakuru ilikuwa makao makuu ya shughuli ya kuhesabu wanyamapori kwenye hifadhi za kibinafsi kaunti ndogo za Gilgil na Naivasha. Eneo hili likiwa njia wanyamapori hutumia kuhama kati ya mbuga za kitaifa kaunti za Nakuru na Narok. Shughuli hii ikitumia ndege hizi.
The first one was Masai Mara, second was Amboseli landscape, and recently we end the Athi Kapiti.
Hayo maeneo ni muhimu kwetu kwa sababu wanyama wakitoka park wanaweza kupita kule, kwa sababu saa zingine unapata chakula inaweza kuwa kidogo kwa park.
Ila kuna baadhi ya mbinu zinazotumika kuhesabu wanyamapori na hata matumizi ya teknolojia kuhakiki data.
In some areas where we have animals which are very elusive, like the rhinos, then we don't use the fixed wing. We change to an helicopter.
So we have the various GIS softwares that we use to make it easier for us to locate the animals and to do basic analysis or even complex analysis with the data.
Kulingana na wanasayansi kutoka Wizara ya Utalii na Mali Asilia, mabadiliko ya tabia nchi na ujangili bado ni tishio kwa rasilimali ya wanyamapori wanaochangia katika sekta ya utalii.
Sehemu ya ardhi imekuwa ikipungua sana sana kutokana na shughuli za binadamu, shughuli kama kulima.
Hii ni sensa ya pili na imeratibiwa kufanywa kila baada ya miaka miwili. Sekta ya utalii huchangia 10% kwa jumla ya mapato nchini. Wiki hii shughuli hii ikielekea eneo la Nyanza. Bridget Ngana, NTV Nakuru.